Neno, huduma ya neno kwa mtoto aliyeko katika mazingira magumu ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yatima na wa mitaani sio hao sisi tunaoshughulika nao. Tunashughulika na watoto walioko katika mazingira magumu ya rohoni. Na wengine wanaweza wakawa ni wahanga wa kuwa na watoto wa namna hiyo au wenyewe kuwa wa namna hiyo. Mara nyingine utafikiri mtu anajisifia. Hapana, sifa kwa Bwana Yesu. Nilimjua Yesu nikiwa na miaka 17, mtoto, na baadaye ukubwani nikaja kumpenda Mungu na huduma ya watoto. Ndio sababu neno kwa watoto wa mazingira magumu nimeipenda hii huduma, tuweze kuwahudumia watoto tuende nao mbinguni. Na japo na miaka 71 sasa, lakini na hata dalili za kurudisha kadi, mnajua kurudisha kadi? Ehe. Na hata dalili za kurudisha kadi zikawa nyingi tu, kwa sababu nimekuwa na kisukari sasa kwa miaka 17, lakini mwaka wa mwisho ilikuwa 2024. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawajanielewa wala hatuko pamoja. Nianze mwanzo. Nilimfahamu Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu mwaka wa 70. Wakati huo na miaka 17, mwanafunzi wa form 2. Na hilo likaja kugonga kengele katika moyo wangu kupenda kazi na watoto. Niwapeleke watoto mbinguni. Haleluya. Na baada ya kusoma Biblia nikagundua kwamba si lazima nife na miaka 70. Ukiangalia stature yangu, labda nitoke hapa, stature yangu koti linanifanya nionekane mkubwa, lakini mimi ni mdogo kama watoto wa miaka 10 na kama watoto wa miaka 10 na ngapi hivi. Kwamba umewezaje kwenda kuendesha ndege? Hajawaeleza kwamba nimeendesha kwa miaka 42, lakini nilikuwa angani kwa miaka 42. Na kwa nini nimepata hiyo kazi? Ni kwa sababu nilipompokea Yesu katika ile miaka 17, watu waliniringishia wakasema, baba yako ana akili sana, kama angesoma angeendesha ndege. Baba yangu alikuwa hajaenda shule na alikuwa kile kisomo cha ngumbaru, wengine wanaweza wakawa wanakikumbuka ngumbaru, lakini hakwenda shule. Wanasema ana akili sana. Kwa hiyo sasa Mungu kuaibisha, pamoja na stature yangu au kimo changu sio kikubwa, size yangu si kubwa ya kuweza kukaa kwenye ndege. Ndege wanakaaga size ya kina mchungaji, watu warefu na nini. Sasa mimi hizo ndege ambazo nimeshaendesha katika hiyo miaka zimefika kama aina zaweza kufika kama 15 mpaka 20 aina za ndege ambazo nimesha, kwa sababu unapoona ndege na unajua kuna kadogo, kuna kakubwa ya kake, hivyo hivyo mpaka unafika yale makubwa kabisa ya kubeba watu 800 katika ndege moja. Ni mabasi mangapi hayo? Watu 800. Mabasi mangapi? Haya sasa. Mchungaji amefanya hesabu za haraka asema 12. Mabasi makubwa unaona yako kwenye ndege hii moja. Anaendesha rubani mmoja na msaidizi wake. Mimi
Sijafika kule, sikufika kuendesha
sikufika kuendesha hiyo ya okay, asante. Sikufika kuendesha hiyo ya watu 800, lakini nimeendesha ndege. Umeendesha basi. Wanasema kuna ile basic six. Basic six ni kwamba vifaa 6 vya msingi katika ndege yoyote, kila moja itakuwa na hivyo. Kwa hiyo ukihama moja ukaenda nyingine, zile alama 6 au vile vifaa 6 vya msingi utavikuta mle, na jinsi ya kuviendesha au ndio jinsi ya kuviendesha ni ile ile. Haleluya. Nimeacha kazi ya kuendesha ndege sasa miaka 6, lakini hata ukiniingiza leo Kimoja viwili vitakuwa vimepotea, lakini baada ya muda kidogo vinarudi. Sawa? Kwa hiyo Mungu akahakikisha ananiwekea scholarship kwa ajili ya kuja kuendesha ndege. Babangu alikuwa maskini, asingeweza kufikia milioni 120, shilingi milioni 120 ya kunisomesha mpaka kiwango nilichofikishwa mimi. Haleluya. Nakwambia nini? Kwamba yuko Mungu tunayemtumikia ambaye yeye anaangalia. Ni miaka 6 baada ya kuokoka ndio hiki kikatokea, nikapata hiyo scholarship. Na Mungu alitumia njia zake mwenyewe kunisukuma kwenda kuendesha ndege. Mimi nilikuwa sijawaza wala kufikiria kwenda kuendesha ndege, lakini Mungu katika hekima na busara yake akaamua kwamba iwe hivyo, ili wale watu wajue si kwamba nilikuwa mjinga kuokoka. Haleluya. Sio kwamba nilikuwa mjinga. Kwa hiyo tafadhali mnaonisikiliza mjue ninamzungumzia Mungu ambaye amejidhihirisha kwangu kwa njia za kutisha sana. Baadaye nilikuja kuoa, haikuwa muda mrefu baada ya pale nimeoa na mke mmoja kama nilivyowaambia, watoto wangu watano. Na kwa vile nimeokoka nikiwa mdogo na kushika maagizo yote ambayo yapo, nilikuwa namwogopa Mungu. Haleluya. Namwogopa Mungu na kumpenda. Sasa Mungu yeye mwenyewe akawa anafungua milango yake jinsi alivyokuwa anafungua. Amenipa watoto watano, mvulana mmoja ambaye namshukuru Mungu anaendesha ndege. Yeye nilimfundisha mimi kwa sababu nilikuwa na uwezo. Haleluya, hakufundishwa na Mungu. Na hao wengine wanne, kuna madaktari wawili, halafu kuna mmoja ambaye ni mwalimu wa chuo cha uhasibu na mwingine anajifunza degree yake ya pili anajifunza kule Ujerumani. Alipataje kwenda, sikumpeleka mimi, nimemsaidia kidogo sana. Akili yake ndiko kadogo kuliko wote, ambapo wale dada zake ni kama mama zake. Wote hawa watano kila mmoja anashika sehemu kwa ajili ya wazazi wao. Napenda nimshukuru Mungu kwa hilo. Nilikuwa nimefikiri kwamba nitafanyaje sasa nirudi Arusha kwa sababu mafuta yameisha, kwa sababu nishastaafu. Kwa hiyo uchumi wangu sio kama zamani. Haleluya. Na kwa sababu wakati ule uchumi wangu ukiwa mzuri sikumsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia haya uyachukue yakusaidie. Amen. Kwa hiyo lakini leo nikaanza kufurahi, ninayo mafuta ya kwenda mpaka Arusha. Mungu amehakikisha yametokea. Kwa hiyo maombi yako kwangu, wakumbuke wale watoto wangu. Mungu wabariki wale watoto. Mungu wasaidie. Kila wanapopita wana excel. Wengi wawili wao sauti zao ziko wizarani. Vitoto twangu tu tudogo nimetuona juzi na shangaa wao wanaongea na watu wakubwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu huyu ambaye anaendesha ndege, ameendesha ndege ambazo mimi sijawahi kuendesha. Bwana Yesu asifiwe. Amewahi kuwa Somalia kule akiendesha ndege pale. Mshahara wake kwa mwezi mmoja, kwa hiyo unayeweza kufanya mahesabu, dola 17,000 kwa mwezi, ambayo hatumii hata senti moja wakati wa akiwa kule, maana wanamweka hotelini, wanamlisha na bado wanampa dola 100 juu. Hebu niambie, ni kazi ya namna gani? Wenye calculator mnajua kuhesabu. Dola sasa hivi imeshuka kutoka 2700 ni 2300. 2300 shilingi kwa dola moja. Yeye mara 17,000 ni milioni ngapi hizo kwa mwezi huu? Ndivyo Mungu alivyotenda kwa upande wangu. Tamani kwenda kumtumikia kwa kuishi kama wale wa kule duniani, hana shukrani. Tuingie katika neno la Mungu. Niombe tena. Baba, katika jina la Yesu, mbele zako Bwana kuna watoto wako, macho yao yako kwako, masikio yao yako kwako, yakinisikiliza mimi ninachokisema. Roho Mtakatifu, ninakutazama. Tunakuhitaji wewe kwa ajili yetu. Dunia hii tutapitaje bila wewe Roho Mtakatifu? Asante maana umejitoa tayari kwa ajili ya kutusaidia.
Siku za mwisho ambazo zimeshaanza siku nyingi zilizopita, miaka 2000. Zamani hizi ni zamani za siku za mwisho kuliko wakati mwingine wowote. Wakati wowote Bwana uko mlangoni unakuja. Watu wako wanakuhitaji wewe, Roho Mtakatifu. Uwafundishe, uwaonyeshe, uwajae kwa utukufu wa jina lako. Sante Mungu, sema nao katika jina la Yesu. Na mwisho Bwana, sifa na utukufu tutakurudishia wewe peke yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini naomba hebu nivumilie nizungumze kidogo. Haleluya. Namsema huyu ambaye ukiwa katika dhiki na shida unaweza ukaongea naye akakutoa. Nilipokuwa naendesha ndege miaka ile, tulikuwa tuna safari kutoka Arusha kwenda Iringa, alafu kwenda Mikumi, kwenda Ruaha kwenye mbuga za wanyama. Sasa tukifika Iringa ilikuwa inabidi kuweka mafuta, kuongeza mafuta. Nilipofika pale, yule mwenye kutujazia mafuta na gari ya boza ile ile ya kutujazia mafuta anasema nimepoteza funguo za gari ya mafuta. Nikamwambia Deo, hata jina namkumbuka sasa. Deo, wewe si ni Mkristo? Njoo. Tukafunga, tukashikana mikono, tukamwomba Roho Mtakatifu. Tukamwomba nani? Roho Mtakatifu. Unajua huyu Roho Mtakatifu ni wa ajabu, mstaarabu mno. Hapigi kelele, ni mwanana. Unajua tulipomaliza kusema amen, mimi nikaondoka nikaenda kwenye gari. Usiniambie ulisukumwa, ulisikia sauti, ulifanya nini. Nikatoka mimi naenda
Kwenye gari pale tunapokaa kwenye gari,
tunapokaa kwenye gari kuna dereva alafu kuna abiria hapa katikati. Nikaingiza mkono pale, kama nilijua, kama niliweka mimi, nikachomoa zile funguo nikamkabidhi. Makofi kwa nani? Makofi dhaifu namna hiyo, makofi kwa nani? Funguo sawa sawa zimepotea, hajui zilipo, hajui jinsi ya kuzipata. Haleluya! Mbarikiwa.
Roho Mtakatifu akanipeleka pale.
Akanipeleka pale na nikazitoa nikamkabidhi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndugu mmoja.
Asante. Ndugu mmoja baada ya kumkaribisha Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu anaongea naye, Mungu anamuonyesha maishara, malaika wanamtokea huku na huku. Wazazi wamekasirika, maana ni wa dini ile. Sasa mnanielewa? Ni wa dini ile, huwa ni wagomvi sana. Kwa hiyo nikisema anaweza wakaja na mapanga kunikatakata, na mimi sijawa tayari kuondoka. Japo hata wakinikatakata usinizike, kwa sababu narudi kuja kumalizia miaka yangu mingapi? Ah, bwana, mna miaka 71. Haleluya, miaka 49 bado sijamaliza. Utasoma wewe kwa wakati wako Mwanzo sura ya 6 mstari wa 4, mstari wa 3 samahani. Sawa? Msome kwa wakati wenu ili kuongeza maisha yenu ambao mnatarajia kufa mkiwa na miaka 70 na mkiwa na nguvu, sio kama mimi ni mdhaifu. Mkiwa na nguvu kama mchungaji wenu, basi mtafika miaka 80, halafu mnapeleka kadi mnarudisha. Siwezi kurudisha kadi kabla sijawafikia hawa watoto niende nao mbinguni, maana bado kota yangu ya miaka ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vijana msinichukie, mzee hataki kufa. Maana wengine huwa wakiniona kule nyumbani wanasema unakuwa mzee, maana yake niachie, naendesha gari yangu taratibu. Unakuwa mzee, hatufahamiani, hanijui, basi hasira anasema umekuwa mzee, yani maana yake ukae nyumbani ungojee kufa, au kwa nini bado hujafa? Si ndio vijana mlivyo? Wazee tumekuwa viwingu, si ndio eh? Kwa hiyo msinizike kwa sababu mimi bado nina ile miaka 49 ya kumalizia kota yangu nikienda na watoto mbinguni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule bwana akawa Yesu amemwokoa bila kupata injili kutoka kwa wachungaji wala mshirika yeyote. Amemtokea tu kule katika jumba lao la kuabudia, alikuwa anasalisha na akamgeuza. Nyumbani shida, kwa sababu baba yake alikuwa mkuu wa majumba hayo. Haleluya. Na ikawa ni hasira, mama anamchukia, baba anamchukia. Siku hiyo wakawa wamefanya sherehe tayari kwa kwenda ama kumuua kama ataendelea na dini yake hii, au Kumpokea katika dini yao, kumpokea akiwa amerudi kwenye dini yao. Lakini yeye Mungu yule aliyemuita anamtokea kwa njia za ajabu. Huyu Mungu ndio ambaye nakuzungumzia habari zake. Anataka kuwa na wewe, aweze kufanya zaidi ya hiki ninachoenda kukuambia. Unajua walienda baharini, ni kule kati ya Zanzibar na Dar es Salaam. Wamepanda mtumbwi, twende tukasafiri, tunaenda tuna sherehe yetu upande mwingine. Basi wameenda hapo, wamekuwa kama marafiki vile. Wamefika, akaona wanaenda bahari kuu, kwenye kilindi kikubwa cha bahari kina. Basi walipofika pale akaulizwa, sasa hebu tuambie. Mama yuko kule, wanaendelea kufanya mipango katikati ya bahari pale. Akamuuliza, unaendelea au hapana? Akasema, mimi nimeshampokea, nimeshamwamini Yesu. Alitoa bunduki, akampiga bunduki. Unajua alipopiga, malaika akaweka mkono pale, hakuonekana, ila ukweli risasi haitoki. Tunamzungumzia, barikiwe jamani, asante sana, asante. Ndio huyo tunayezungumza habari zake, mwenye nguvu za aina hiyo, anataka kukaa ndani yako wewe, anatamani kama nini kukaa ndani yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa sasa umepiga makofi, lakini hujui labda bunduki ilikuwa ina matatizo. Unajua akaichukua akapiga hewani, ikatoka. Anarudi tena kumpiga kijana anaitwa Omari Ramadhani au okay, haya, Yohana Ramadhani. Unaweza ukampata kwenye simu zenu kubwa, tafuteni kule mtaipata vizuri zaidi, sawa eh? Unajua alipoendelea tena kama kawaida, malaika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu kuokoka jamani ni neema. Shukuruni Mungu nyie mliookoka, sio akili zenu wala sio maarifa yenu. Na ufahamu wote huo na kuona mkono mkubwa wa Mungu unashikilia risasi hivi, bado mtu yule hapo. Badala yake wakamchukua wakamtupa baharini. Basi ufe. Maana mama anapiga simu kwa anasema, baba, tunaye mtoto au hatuna? Anamwambia mama, hatuna mtoto. Akasema basi achana naye huko, sina haja ya mtoto tena, kama mtoto hawezi kurudia dini yetu. Basi wakarudi nyumbani. Yule saa 11 jioni akaanza kuogelea. Unajua ameogelea mpaka saa 11 asubuhi. Kwa hiyo na kwa nini Roho Mtakatifu? Tunamsema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Haleluya. Na ninayoyasema ni ya watoto wadogo kwenu. Nyie ni kanisa la Pentekoste. Ninajua baba hapa amefanya kazi kubwa sana na Pentekoste. Nyinyi ndio ambao mnaushikilia ule uamsho wa Pentekoste. Naomba mufufue zaidi. Haleluya. Ongezeni na sisi wengine huku pembeni tuweze kupata matunda yake. Haleluya. Nafsi ya tatu ya Mungu Roho Mtakatifu, lakini kusema watatu haimaanishi ni mdogo sana, sawa? Ndiye ambaye ni Bwana wa kanisa leo. Yesu Kristo alimaliza kazi yake akapaa juu mbinguni, anangojea kuja kulichukua kanisa ambalo amelitumia msaidizi. Haleluya. Msaidizi amemsema vizuri katika Yohana 14 na mstari ule wa 16 na 17. Andika, soma kwa wakati wako. Halafu ukasome na mstari wa 26 sura ya 14 pale anaposema kwamba ni msaidizi na ambaye atakuongoza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akawa anamzungumzia sasa usiku ule ambao anaenda kukamatwa kama nilivyowaambia, na alipokuwa akizungumza kwamba ni msaidizi mwingine huyu wa kukaa nasi hata milele, wa kukaa na wale hata milele, na ni mfariji. Kama ni mfariji, angewafariji wale watu ambao walikuwa wanamsikiliza. Lakini tunaona watu wengine wamemchukua mtume fulani wakasema huyu ndiye ambaye Yesu alisema kwamba atakuja kumtuma mtume mwingine. Hapana, huyu wanayemsema yeye alikuja miaka mingi, karne kama 6 baada ya Yesu kuzungumza. Yesu alikuwa anamzungumzia msaidizi ambaye angekuja kipindi kile kile wakiwa hai. Na kusema ukweli, siku 53 tu baada ya haya maneno, nitawatumia msaidizi, nitamwomba Baba awatumie msaidizi mwingine. Baada ya siku ngapi wapendwa? Sema kwa sauti yana. Baada ya siku ngapi? Siku 50.
Na tatu tutahesabu pamoja. Siku 3 baada ya haya maneno Yesu anafufuka. Siku ngapi jamani? Kwanza anauawa alafu anafufuka. Siku ngapi? Alikaa kaburini siku ngapi? 3. Baada ya kufufuka Yesu aliwatokea wanafunzi wake siku ngapi jamani? Nimesikia huko. Siku ngapi? Mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Siku 40 akiwatokea, wanaongea, wanakula, anaondoka. Hapo anakaa nao this time baada ya kufufuka. Siku ngapi? 40. Zimekuwa ngapi? 43. Haleluya. Halafu ile siku ya 43 ndio siku ya 40 tangu kufufuka, siku ya 43 tangu kuahidi kwamba Roho Mtakatifu atakuja. Yesu Kristo akapaa akaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla ya kupaa anawaambia kaeni humu humu msiondoke. Ni kweli watu wanaangamia, watu wanapotea kila siku, wanaingia jehanamu sijui nini, lakini nyinyi kaeni hapa hapa mpaka mvikwe nguvu baada ya kujaa Roho Mtakatifu juu yenu. Roho Mtakatifu atakuja juu yenu nanyi mtapata nguvu. Mpendwa, huna nguvu kwa sababu hujampata Roho Mtakatifu kwa ishara ya kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya siku 10 baada ya hayo maneno zimefika ngapi jamani? 53. Asante watu wa mahesabu hapo hapa. Nashukuru kina mama wapo. 53 Roho Mtakatifu akashuka siku ya Pentekoste. Ndipo yale maneno tunayasikia kutoka kwa Petro akisema itakuwa siku za mwisho 25 nitajaa Roho Mtakatifu. Sema hivyo. Sema. Sema. Unasema kama ambaye hutajaa. Sema kwa nguvu, nitajaa Roho Mtakatifu. Nitabatizwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini una uhakika wa kujaa Roho Mtakatifu? Fungua pamoja na mimi Injili ya Luka sura ya 11. Injili ya Luka sura ya 11 na mstari wa 11. Biblia inasema hivi, maana ni yupi kwenu aliye na baba? Nasema Luka 11 mstari ni wa 11. Luka 11 mstari 11, twende pamoja. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu tunawapenda, si ndio? Lakini sisi ni watu wabaya sana. Unaona, ni watu wabaya, hata saa nyingine tunatelekeza watoto na nini, lakini wakituomba tukiwepo pale, akiomba samaki nampa samaki. Bwana Yesu asifiwe. Na sio nyoka. Akiomba mkate unampa mkate, wala sio jiwe. Na akiomba yai unampa nge? Hapana, unampa yai, si ndio? Anasema ikiwa nyinyi mlivyo waovu namna hiyo, si zaidi sana. Tuendelee pale. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Wangapi watamuomba Roho Mtakatifu leo? Wangapi watakaomuomba Mungu Baba Roho Mtakatifu leo? Sasa habari njema kwako ni hizi. Baba anasema kila anayemuomba Roho Mtakatifu anampa. Sema leo nitamuomba Roho Mtakatifu. Sitarajii kwamba hata watoto mtanyamaza kimya. Yohana Mbatizaji alijazwa Roho Mtakatifu akiwa mimba katika tumbo la mama yake. Mmenisikia? Kwa hiyo hata watoto wadogo wanayo haki ya kupokea Roho Mtakatifu. Haleluya watoto. Watoto, haleluya. Watoto, haleluya. Sema tuna haki ya kumpokea Roho Mtakatifu.
Tuna haki ya kumpokea Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Na wewe mtoto huko kule, na wewe pia tutampokea Roho Mtakatifu leo.
Tutampokea Roho Mtakatifu leo.
Maana tutamwomba Mungu Baba.
Leo tutamuomba leo.
Maana tutamwomba Mungu Baba
Maana tutamuomba Mungu Baba
atujaze Roho Mtakatifu.
atujaze Roho Mtakatifu.
Haleluya watoto.
Amen.
Mjaze Roho Mtakatifu, mwatie nini wivu mama zenu. Sawa sawa.
Mwatie wivu baba zenu ambao wanakunywa pombe na kuvuta sigara na kufanya vitu vingine na kumpiga mama, si ndio? Mumtie wivu kwa sababu mtamwambia baba unaumwa, lakini Roho Mtakatifu ameniambia nikuombee katika jina la watoto hawa wadogo hawa, sawa sawa, Uwe mzima baba, na hizo sigara zote ziishe, maana bado anavuta, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu anataka kukutumia wewe mtoto mdogo, na umejaa Roho Mtakatifu ambaye Mungu anaenda kukupa lini? Lini Mungu anakupa Roho Mtakatifu? Lini? Mchungaji amewasaidia. Si mmesema kwa mdomo wenu sasa hivi mkasema leo ninampokea Roho Mtakatifu, si ndivyo? Katika kunena kwa lugha, na utakapokamatwa kama nilivyomteka mtoto pale, huyu jambazi, huyu mtekaji anapomuuliza mtoto, anaposema naye mtoto ajibu kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Akimuuliza nena kwa lugha, usimjibu kwa Kiswahili, usimjibu kwa Kinyaturu au Kinyiramba, usimjibu kwa lugha anayoelewa Kiingereza au nini, lakini mjibu kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Anakuuliza unaitwa nani? Anajibu rabodo kosa kamona kapopo rala bari kasa doji la radakata. Sasa hapa hamna Mmeru hata mmoja, si ndio? Kwa vile hamna Mmeru, mnaweza mkasema mngemuuliza kwamba hivi kaongea Kimeru hapo? Hapana, nimenena kwa lugha. Sawa sawa, utapata lugha yako. Sijui kama itakuwa kama yangu niliyoisema. Ukiipata ile lugha nena sana, nena, uwe na muda mrefu wa kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha kuna faida nyingi mno zinazopatikana kwa kunena kwa lugha. Manake Roho Mtakatifu ana kazi nyingi. Unajijenga, unajijenga, unajijenga mpaka unafikia mahali ambapo risasi inakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Risasi inakuogopa. Kwa hiyo mama mmoja au binti mmoja alikuwepo katika ule mkutano, na alipokamatwa kweli alitekwa. Ni kule Nigeria kuna vita vita sana kule. Alikamatwa, alitekwa. Alipotekwa yeye wakimsemesha anajibu kwa lugha. Wakimuuliza sijui kitu hiki anaongeza sauti zaidi. Wanamuuliza kitu kingine, huyo anajibu katika lugha. Unajua matokeo yalikuwa ni nini? Walimwacha, wakamkimbia, wakaacha silaha na gari. Kwa hiyo amebaki pale na uhai wake na silaha na gari. Ni nini kilichotokea? Yale matekaji yakakimbia. Hiyo imetokea jamani, zama zetu hizi. Ni kwamba kuna pointi tu nimeandika kwamba Roho Mtakatifu atakustawisha jangwa lako ambalo limekuwa jangwa. Hebu angalia Isaya 29, Isaya 32 na mstari wa 15. 32 mstari wa 15. Isaya sura ya 32 mstari wa 15. Hata roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu. Roho Mtakatifu atakaposhuka atageuza majangwa kugeuka kuwa shamba linalozaa sana, na mashamba yanayozaa sana yatageuka kuwa msitu kwa uzaaji mkubwa zaidi. Haleluya! Kwa hiyo maisha yetu, kanisa leo, mtumishi mmoja wa Mungu alizungumza akasema, jamani, kanisa limekufa linaoza. Wakakasirika viongozi wa kanisa, badala ya kusema Mungu anataka kutuambia nini, anataka kutuamsha kutoka kwenye usingizi. Jamani, maisha ya Wakristo wengi ni jangwa, halina kitu kinachozaa pale. Kwa nini? Amekuwa jangwa. Roho Mtakatifu atakapokuja atageuza shamba lako hilo ambalo ni jangwa, atageuza hilo jangwa lako ambalo halizai kuligeuza kuwa shamba linalozaa sana. Na kama shamba lako linazaa, anasema ataligeuza kuwa msitu uwe na matunda mengi zaidi. Jamani, Mungu anabarikiwa sisi tunapozaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Watoto mzae matunda, akina mama, akina baba mzae matunda, Mungu wetu apate kutukuzwa. Shamba lako hilo, Roho Mtakatifu atakapokuja anageuza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa ladha ya maisha na mambo mengine. Mungu akubariki kwa ajili Ya neno hili. Tunahitaji Roho Mtakatifu kama mojawapo wa silaha. Na kule mwisho mstari wa 18 anasema ile Efeso 4, mkisali kwa aina zote za sala. Kati ya sala ambayo unapaswa kuifanya ni hii ya kunena kwa lugha. Unaponena kwa lugha, jamani, wale ambao ni wavuta bangi kama mama alivyosema, au wadunda madawa ya kulevya na nini, Roho Mtakatifu anawapa hiyo hai ambayo wanaitafuta. Wanatafutaga kuwa na hali fulani, uwepesi fulani, huo Roho Mtakatifu anautoa. Jifunze kunena kwa lugha kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atakutendea na zaidi. Yako mengi kama nilivyokuambia, pamoja na mbili niliyoandika, lakini ni zaidi ya hapo kwa mbali sana. Yeye Roho Mtakatifu atafanya. Ninaomba usimame hapo ulipo, simama mahali ulipo, simama pale ulipo. Tumesema kwamba ili upate Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza kabisa kabla hata ya kiu ni uwe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Uwe umeamua kumfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Halafu kinachofuata baada ya hapo ni kuwa na kiu, kutamani kujaa Roho Mtakatifu. Mwimbaji, unakubalije kuimba bila nguvu ya Roho Mtakatifu? Mhubiri, unahubirije bila Roho Mtakatifu? Tusifanye hivi, tumngojee Roho Mtakatifu ajae atupe nguvu. Halafu kitu cha tatu, baada ya kuwa na kiu, omba. Bwana Yesu asifiwe.